Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ambaye kwa neema zake hutimia kila yaliyo mema. Swala na amani vile vile tunamtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake. Leo ni siku nyingine tena ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia tukakutana sehemu kama hii katika Masjid Rahma iliyoko katika kaunti ya Nakuru, na lengo na maksudio ni kufikishana ama kukumbushana kuhusiana mambo ya Mwenyezi Mungu. Alafu vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha na akatupa wakati mwafaka wa kujadiliana maneno mawili matatu kuhusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi najulikana kwa majina yangu, najulikana kama Ali Kipkemoi Arap Kogo, na ni mwalimu tu hapa hapa katika hii sehemu yetu ya Nakuru. Na kwa mkono wangu wa kushoto vile vile tuko na ustadh ambaye atajielezea, ambayo ni ustadh wa hapa hapa Nakuru, ambaye ni Ustadh Abubakar Koech. Na vile vile tuko na mwenzetu hapa ambao ni Pastor Muturi. Huyu ni pasta ambaye kwamba ni mmoja kati ya mapasta wakubwa katika nchi hii yetu ya Kenya. Naye vile vile atatuelezea kwa upana zaidi ni nini ambayo kwamba imemwelekeza ama ndio amekuja kujadiliana na Waislamu. Kwa hivyo Ustadh Abubakar, hebu jieleze kidogo, alafu ndio umpe ndugu yetu kabla tujaanza kikao cha leo.
Basi alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwa hakika kwanza kabisa nafasi ya kwanza tunachukua kwa ajili ya kumpa shukurani za dhati yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na pili kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sintosahau kuwatakia manabii waliotangulia kabla ya kuja kwake rehema na amani ziwe juu yao. Basi kama nilivyotangulia kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kwa wale ndugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kuwa katika imani ya Kiislamu, basi tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Basi leo ni siku nzuri, siku ambayo kwamba jua imewaka kwa kushamiri na hali nzuri inaonekana. Na leo tumejiwa na pasta wetu tumejiwa na pasta wa makanisa kanisa la Kristo, Pasta Muturi, na atatueleza mengi, na baada ya kutueleza mengi atatuambia ni kipi ambacho kwamba kimemleta haswa katika ukumbi wa Kiislamu ama katika maeneo ya Kiislamu. Je, ni ujumbe gani anataka kutupatia sisi? Kwa hivyo namrejeshia mwenyekiti ili aweze kumkaribisha Pastor Muturi.
Shukrani Ustadh Abubakar. Kama ulivyosikia, huyu ni ustadh wetu Abubakar na amejieleza kwa ufupi kabisa. Kwa hivyo kwa sababu ya muda vile vile tutampa pasta naye atuambie yale ambayo kwamba ametuandalia. Karibu pasta.
Okay, asante sana marafiki zangu kutoka Uislamu. Nashukuru sana kwa wakati huu ambapo mmenipea na ili tukuje tukusanya hapa tuongee kuhusu mambo kadha wa kadha, hususan Uislamu katika macho ya Wakristo ama Ukristo katika macho ya Uislamu. Nashukuru sana kwa sababu si wengi wako na hiyo fursa ya kukaa chini na kujadiliana na kujua na kujuana zaidi. Siku ya leo nimeona ni heri nikuje. By the way, nimekuwa nikiwatafuta sana, hata mimi nilikuwa nimekipigia Suleiman simu, ningetaka tuwe na mambo kadha wa kadha, tuongee, tujuane.
Ndio.
Unajua hii nchi ya Kenya siku almost some few years ago kumekuwa na mtafaruku kati ya Wakristo na Wasomali, I mean Waislamu, na tungetaka sisi kama Wakenya tuwe, hata kama tuko dini tofauti, tuwe watu wenye wanaongea kitu kimoja. Hata kama hii ni Mkristo, wewe ni Muislamu, kuna fursa ya kuwa kitu kimoja, licha ya kuwa kuna kile unaamini na kuna kile mimi naamini. Hiyo yote tunaweza kuwa na kuamini tofauti, lakini zaidi ya yote sisi wote ni Wakenya na pia tunataka umoja. Na huu umoja utakuja kupitia kujuana, kupitia kile unaamini na kile naamini. I think because our different beliefs is our diversity. Okay? Ama imani yako na imani yangu kita pamoja inaleta tuseme usawa ama tuseme inaleta huo umoja. Sasa siku ya leo ningetaka tu nijue, kwa sababu kuna marafiki wangu kadhaa wa kadha wamekuwa wakiniambia lazima Uislamu ndio dini ya kweli. Ulimwengu mzima hakuna dini iliyo ya kweli kama Uislamu.
Na akawa ananionyesha ya kwamba vile Ukristo si dini ya Mungu, Uhindi si dini ya Mungu, Uyahudi si dini ya Mungu, ama dini zingine zote zile si dini ambayo Mungu ama Allah ameidhinisha. Na akaambia ya kwamba ili uwe katika ile njia inayofaa na inakubalika machoni pake Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa nataka nijibiwe kabla tuanze, ama niulize niambiwe ya kwamba kwa nini nikuwe Muislamu? Why should I become a Muslim of all the things? All right? The same way I would also answer you the question, why should you become a Christian? Because as I said this today, itakuwa tu ni njia tu ya kufungua mjadala kama introduction, uniambie ni sababu gani mimi kama Mkristo nafaa kuweka Ukristo kando nichukue Uislamu.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, huyu ni Pastor Muturi ambaye kwamba ni pastor wa kanisa la Kristo. Na kwanza kabla sijakwenda mbali, ni mgeni ameingia hapa, ni mmoja katika wahadhiri. Ningependa naye atoe salamu na atufahamishe majina yake ni nani. Kwa hivyo ili kuokoa muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ali Gitonga kutoka Kiambu County. Nashukuru kuwa katika kaunti hii ya Nakuru, na katika harakati za dawa nimealikwa na ndugu yangu katika Uislamu Abubakar Hassan, na somo yangu ambaye nimekuwa naye siku mingi hapa Nakuru pia akiitwa Ali. Kwa hivyo nashukuru tuko katika hali ya kufikishia ndugu yetu inshallah, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungue ama amfungulie fikira zake aweze kuijua haki, na baada ya kuijua haki aweze kuifuata. Kwa hivyo nashukuru sana, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mwenyekiti, sijui swali ni moja kwa moja.
Shukran Ustadh Ali Gitonga ambaye alikuwa ni mwenyeji wetu kitambo, alafu inshallah akawa katika shughuli za kufikisha ujumbe ndio ako area za Kiambu. Kwa hivyo ndugu yetu tunakukaribisha sana katika huu msikiti wetu, na Uislamu ndio dini ya amani kabisa, kama ulivyosema kwamba tuwe na undugu wetu, undugu uendelee, kwamba sisi wote ni wanadamu na ni wanadamu ambao kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu yule yule mmoja, ila tu kwa sababu kuna kitu unachoamini wewe na kuna mimi naamini na kuna yule mwingine anaamini. Kwa hivyo yote inakubalika, lakini sasa tutatafuta kwa undani zaidi tujue ipi inayokubalika na Mwenyezi Mungu. Kikatiba zote inakubalika na katiba yetu ya Kenya, lakini sasa tutaangalia. Kwa hivyo swali lako ulikuwa unataka kujua kwamba ni nini ama kwa nini uwe Muislamu? Kwa nini Waislamu wanataka uwe Muislamu? Hiyo ni swali nzuri kabisa, na hii ni mjadala ambao kwamba ningependelea isiwe ni kanisa la Kristo peke yake, vile vile yale madhehebu mengine tofauti tuwe tukijadiliana, kwa sababu hii ndio nchi yetu na ni nchi tunayoipenda na hatuna nchi nyingine isipokuwa hii. Kwa hivyo kama ni mjadala, tujadiliane kiamani bila kuingilia mtu yeyote. Tunaongea tu na vitabu ndio itatuweka sawa. Kitabu cha Quran kwa saizi, kwa sababu tunajadiliana Wakristo, tuko na Quran hapa na vile vile tuko na kitabu cha Biblia. Sasa hivyo vitabu viwili ndio itatupa mwongozo, ndio itatupatia mwelekeo, na ndugu yetu atatuambia ni kwa nini anaamini yeye kuwa Mkristo, na vile vile tutamwambia ni kwa nini sisi tunaamini kuwa Muislamu na ni kwa nini tunamtaka akuwe Muislamu. Kwa hivyo kwa hilo swali ningempa ndugu yetu Ali Gitonga, mgeni wetu, kwa sababu saa zingine tunasemaga mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo leo inshallah tuna kwa kudra za Mwenyezi Mungu ama kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu, tunampa Gitonga atuanzishie hilo swali. Karibu Ustadh Ali Gitonga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wa qala aidan huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja tena ni wa pekee, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaziumba mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo bila usaidizi wa kiumbe chochote. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alituma mitume na manabii wakaja kutufundisha ipi njia ya haki na ipi dini ya kweli ya kuifuata tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituleta hapa duniani kama mtihani. Mwenye atafaulu mtihani huo amrudishe peponi kwenye baba yetu na mama yetu Hawa walikuwa wakiishi kabla ya kutelezeshwa na Ibilisi. Pia nataka rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ndiye mtume wa mwisho na hakuna mtume mwingine atakayeteremka baada ya Mtume Muhammad. Rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee mtume ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, baada ya billahi minashaitani rajim, wama arsalnaka illa kafatan linas bashiran wa nadhiran walakin akthara nas la ya'lamun. Anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nina furaha sana kukutana na ndugu yetu ambaye kwamba anautafuta ukweli, kwa sababu haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja alafu tuwe na imani ama dini tofauti. Kwanza nilisoma aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad na dini ya haki, liyudhhilahu ala dini kulihi, ili aijalie ishinde dini zingine zote, hata ingawa wale wanapinga watafanya nini? Wataona vibaya. Na yengine Mwenyezi Mungu akasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na dini ya haki ili aijalie ishinde dini zingine zote, na Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Kwa hivyo tunaangalia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo mmoja, lazima dini yake iwe ni moja, na mitume wote aliyowatuma walikuja na ujumbe mmoja. Ukiangalia kuanzia Nabii Nuh aliambia watu wake muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja wala msimshirikishe. Ukija kwa Nabii Saleh, ukija kwa Nabii Hud, ukija kwa Nabii Ayub, wote manabii mpaka mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuja wakafundisha watu kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu ametuambia ndugu yetu kuwa alimtuma mtume wake Muhammad akaja na dini ya haki, na hiyo dini ya haki ni dini ambayo kwamba ilihubiriwa na mitume wote na manabii wote, na tunakuta namna ama mfumo wao wa ibada ni mmoja, mfumo wa kusujudu. Pale Mwenyezi Mungu anaposema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake na dini ya haki, aijalie ishinde dini nyingine zote, na Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Hatuwezi kuchukua ushahidi kwa mwingine yote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara aya 213 ya kuwa watu wote walikuwa na imani moja, watu wote walikuwa na mfumo mmoja wa imani, watu wote walikuwa na dini moja ambayo ndio hiyo dini ya haki, dini ya Uislamu, dini ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, dini ya kuzifuata amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu 100%, dini ambayo kwamba Uislamu ni penye Mwenyezi Mungu anakutaka asikukose na penye hakutaki asikuone. Akasema hii dini ndio ilihubiriwa na manabii wote mpaka Isa mwana wa Maryam aliyezaliwa kimiujiza na alikuwa ni Muislamu pia vile vile. Kwa Mungu anatuambia katika Qur'an, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad na dini ya haki. Na hiyo aya sura ya pili aya 213 akasema watu wote walikuwa na imani moja, watu wote walikuwa na mfumo mmoja aliokuja nao Nabii Adam, na tunakuta zote tunaitwa wanadamu. Hii imani moja ama hiyo njia moja ndio wanadamu walikuwa nayo, kisha wakaanza kuhitalifiana wakati wa Nabii Nuh. Ndio Ibilisi alikuja akadanganya watu wakaanza kutengeneza masanamu.
Wakaanza kuabudia masanamu pole pole bila wao kujua. Kwa hivyo ukiangalia manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, ndugu yetu, wote walikuja wakahubiri imani ni moja. Mungu anaendelea kusema baada ya wanadamu kuhitalifiana, yani kuanza kutofautiana kiitikadi na kiimani, Mwenyezi Mungu ndiye akafanya kazi hii, akawaleta mitume na manabii watoao habari njema na waonyao. Habari njema gani? Kuwa tukikaa katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutarudi penye baba yetu na mama yetu Adam na Hawa walikuwa kule peponi, na kutuonya ya kuwa kuna adhabu. Tukikataa tutapata adhabu ambayo kwamba ni adhabu ya moto. Anaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe na huo moto. Na mtume ndio akakuja kutubashiria pepo na kutuonya na moto. Kwa hivyo hawa mitume baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amewatuma, pia pamoja na hawa mitume akawapa na vitabu, vitabu ambazo kwamba zilikuwa zimeshikamana na haki, vitabu ambazo kwamba zilikuwa ni kuwaongozea wanadamu. Mfano Nabii Musa alayhi salatu wasalam alituma akawatoa wana wa Israeli kule Misri, yani wana wa Yakobo. Na kidogo nisungumze, hakuna nchi inaitwa Israeli. Israeli ni Yakobo na watoto ni wa Yakobo, ni watoto wa Israeli. Lakini tusiingie huko, wasije wakasema tunaingia siasa, tuko mambo ya dini, tuko mambo ya dini. Kwa hivyo huyu Nabii Musa alituma akawatoe wale wana wa Israeli ama wale wana wa Yakobo kule Misri. Alipewa kitabu ambao ni sheria, Torah ama Taurati. Taurati ni sheria za Mwenyezi Mungu. Wafuate hizo sheria za Mwenyezi Mungu na wamfuate Nabii Musa kama mtume wao. Akaja Nabii Daudi vile vile akapewa kitabu kinaitwa Zaburi, naye pia wakifuate, hata ingawa Zaburi haikuwa na sheria, ilikuja kusadikisha sheria zilizokuweko katika Taurati. Vile vile Nabii Isa mwana wa Mariam, ambaye leo watu wengi wanamfahamu kama Yesu, wengine Jesus, ni Isa mwana wa Mariam, akapewa kitabu cha Injili. Injili pia ikaja kusadikisha yale yaliyokuwa katika Taurati. Na ndio unakuta Yesu akizungumza na hao hao wana wa Israeli, sababu yeye alitumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, akawaambia hamjasoma katika Taurati, hamkusoma katika Taurati. Je, Taurati yenu inasemaje? Alikuwa anawalifaa watu katika Taurati. Akarudi akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu cha Qur'ani, na ikawa ndio ufunuo wa mwisho. Kwa sababu Mayahudi waliharibu Taurati, Zaburi na Injili, unakuta watu wengi hawajajua ukweli wa mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu ni vipi ama yuko wapi. Bwana wa Israeli waliharibu Taurati, wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli. Hata ukisoma katika Yohana 8:31 inasema Yesu akazungumza na wale wana wa Wayahudi waliomwamini. Bi maana kuna wale hawakumwamini ndio wakaharibu Taurati. Wakatengeneza dini yao inaitwa Talmud, wakatengeneza dini yao inaitwa Kiyahudi. Wakatengeneza kitabu kinaitwa Talmud na wakamchukua Uzair, bwana mmoja anaitwa Uzair, katika Biblia anamuita Ezra, wakamfanya ni mwana wa Mungu. Na ndio Mungu anampa mfano akasema, nao ndugu zetu wa Kristo wakatengeneza dini inaitwa ya Kikristo na wakatengeneza kitabu kinaitwa Biblia na wakamchukua Isa mwana wa Mariam wakamfanya kuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alituma mitume na manabii wakaja na vitabu, vitabu ambazo kwamba zilikuwa zimeshikamana na haki, haki ambayo kwamba ndio ilikuwa ya kufuatwa na wanadamu. Kwa hivyo ndugu yetu, manabii wote walikuja na dini moja, manabii wote walihubiri imani moja, manabii wote walikuja na ujumbe mmoja waliotoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja wala msimshirikishe na chochote, na hiyo ndio imani ya Kiislamu. Na ndio unakuta mpaka wazee wetu zamani walikuwa na imani ya Mungu mmoja, ambayo hiyo ndio imani ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi nakukaribisha katika Uislamu inshallah. Nashukuru kwa huo muda ambao kwamba mmenipa, labda na kama nimepitilisha naomba msamaha, afwan. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabla mwenyekiti wetu kuja, narudisha kwa kwanza kwenye nini. Je, swali lako umejibiwa? Umeridhika?
Well, kwanza niseme kwanza mimi si mfuasi wa Kristo, mimi ni mhubiri wa The Church of Christ. So naomba nirekebishe hayo.
Asante. Rekebisha.
Okay. Sasa rafiki yangu Ustadhi amejaribu kupeana kulingana na vile yeye anaelewa, lakini Kiukristo kulingana na imani yangu yote amesema siyakubaliani nayo, lakini naheshimu kwa sababu kama yeye ni Muislamu na dini yake inamfundisha hivyo, lakini Kikristo kwangu I won't take it and I won't accept it, but I will try to defend it this way because in the beginning I tried to ask you Muslim preachers, why should I become a Muslim and why should I do away with my Christianity and join Islam. And my brother has tried to give an account as to why I should be a Muslim. Now, I believe Islam, as it is in Christianity, is a historical religion. Kweli ama uongo?
Nakusikiza, endelea tu.
It is a historical religion. Amesema ya kwamba manabii wote wenye wametajwa katika Biblia na pia wametajwa katika Kurani wote walikuwa Waislamu, sababu wao walikuwa wamepewa agano moja na Mungu. Na kama naelewa ni kama Uislamu inamaanisha submission to God or to Allah, ama Uislamu ni kumaanisha kwamba ni kujipeana ama ni kujinyenyekesha mbele za Mwenyezi Mungu.
Jinyenyekeza.
Now, kama vile nimesema ya kwamba Uislamu is a historical religion, kumaanisha ya kwamba ni dini ya historia, na kitu chochote kina historia kina mwanzo wake na kina mwisho wake. Sasa ukiniambia nikwambie historia ya Kenya before colonialism, naweza kuambia ilikuja lini, naweza kuambia before and after colonialism, nitakwambia ilianzia wapi. Ama tuseme kama Republic of Kenya has a date since 1963, because all those about history. Now, if we go to the history, we can tell Islam started at the birth of Muhammad around 500 AD. That's what history tells. Because, for example, as a pastor, I believe in talking the reality of things. I don't need to assume things. I rather want to talk about the reality of things. If you go to the history, I can tell how Hinduism started. I can tell how Jews of Judaism started. Naweza sema ya kwamba vile Ukristo ulipoanzia, kwa sababu uko na individuals wa kihistoria, uko na events za kihistoria. Na kwa hivyo katika Uislamu kusema ya kwamba ulianzia na wakati wa Adamu, ukakuja Noa, ukakuja Abrahamu, Musa, Daudi na kuendelea mpaka Yesu Kristo, historia haituonyeshi hivyo. Kwa sababu gani? Before Muhammad around 500 AD, the history doesn't or tell us anything about Islam for whatever reason. And if there is anything like that, ningetaka mniambie, maybe muni correct, that before the coming of Muhammad, what was the religion of the day? Because history tells us until the coming of Muhammad, that's when we started seeing the or talking about Islam. According to the history. Not according to what I assume, not according to what you assume, or what he assume, or what he assume. It's about history. Now, since now Islam is the religion of God, please tell me, before the coming of Prophet Muhammad, what was the perfect religion that would take people to Allah?
Shukrani vile pasta amejieleza kwa undani kwa kinaga ubaga na ametuonyesha kwamba Uislamu ako na historia yake kwamba ilianza miaka za 570 AD. Sasa inshallah kwa saa hizi nitampa Ustadh Abubakar atuambie, kwa sababu je, ni kweli dini ya Kiislamu ilianzishwa na Mtume Muhammad? Kwa sababu hapo kwa mtazamo wa pasta inamaanisha ya kwamba labda pengine kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angetumwa, Uislamu ungekuwa huko. Sasa Ustadh Abubakar, tuelezee kulingana na historia na vile kulingana na vitabu vitakatifu, kwa sababu hatutegemei historia sana, natakana tutegemee vitabu vya Mwenyezi Mungu. Qur'an nasemaje kuhusiana na Mtume Muhammad? Biblia nasemaje kuhusiana na Mtume Muhammad? Karibu Ustadh Abubakar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Basi leo kama tulivyosema ni kwamba tuko na mchungaji au pasta, na kama alivyojitambulisha, na maswali ambayo kwamba nataka kujua ni kwamba swali la kwanza ambalo kwamba aliuliza ili ni wiki pamoja na swali la pili, aliuliza kwa nini mimi ni Muislamu? Kwanza kabisa huwa Muislamu kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii. Islam kama ulivyosema, Uislamu manake unyenyekevu ama amani. Uislamu ina maana zaidi ya moja, lakini tutatumia maana mbili siku ya leo. Maana ya kwanza ni amani au kunyenyekea. Na Mtume Muhammad kwenye Qur'ani, ningependa niwe na msomaji hapa kidogo aweze kunisaidia. Fungulia Suratul Maida sura ya 5 aya 3, alafu tuweze kusoma kwa maana ndugu yangu sana anategemea historia. Na je, Muhammad ndio alianzisha Uislamu? Hiyo ni swali la msingi. Je, Muhammad kaanzisha Uislamu?
Qur'an 5:3. Nadhani anaamini katika scriptures. Nadhani anaamini katika vitabu.
Okay, for the time being, tuamini ya kwamba Quran na tutumie Biblia for the time being.
Nataka tutumie Biblia.
Zote mbili, wewe ni Muislamu, kwa hivyo utadefend your views kupitia Qurani na mimi kwangu tatumia Biblia.
Sasa. Sasa kuna shida. Sasa. Anasema anzia leo waliokufuru wamekata tamaa katika dunia.
Amen. Katika tafsiri ya aya ya Qur'an Suratul Maida aya ya 3, katika Suratul Maida sura ya 5 aya yake ni ya 3, pale Mwenyezi Mungu anasema leo tumekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Kwanza kabisa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, al-yawm, leo nimekukamilishieni, leo nimekukamilishieni dini yenu. Ya kwamba ni kitu ambacho kwamba unajua kitu ambacho kwamba kinakamilishwa leo. Kwa mfano leo tunakamilisha mjengo, leo tunakamilisha mjengo. Ni kumaanisha mjengo ulikuwa ukiendelea, lakini ulikuwa hujafanya nini? Hujakamilika. Sasa wakati Mtume Muhammad alipokuja ndio Uislamu unakamilika. Ndio Mwenyezi Mungu anasema leo nimekamilisha dini yenu na kukutimizia neema yangu na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hivyo Mtume Muhammad si mtume mpya katika mitume, ama si ameleta amekuja na jambo kipya. Ndio Mwenyezi Mungu akazungumza kwenye Qur'an sura ya pili aya 136, 136, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 136, semeni ninyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, yani ndugu zetu wa Kristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa ya Ibrahimu na Ismail na Ishaka na Yakob na kizazi chake Yakob na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yote katika hao wote tunaoamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Ndugu yangu, umesikia kwamba Waislamu wanaamrishwa ya kwamba kwanza waweze kuambia Mayahudi na Manasara. Unaona? Na waambie Mayahudi na Manasara ya kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na yale yaliyoteremshwa kwa Muhammad na yale yaliyoteremshwa kwa Musa na Isa na Yesu, yote tunaamini. Hatutofautishi katika hao mitume. Sasa hao wa zamani au waliokuwa zamani walikuwa wajiitwa kwa neno la Islam, bali walikuwa wanaitwa ahlul kitab. Walikuwa wanaitwa ahlul kitab, yani watu waliopewa vitabu. Watu waliopewa vitabu. Kwa hivyo unapata watu waliokuwa kabla walikuwa ni Waislamu, lakini waliitwa ahlul kitab, watu waliopewa vitabu, kwa maana walifuata sheria moja, kuamini Mwenyezi Mungu mmoja. Unaona, ndio walikuwa wanaitwa ahlul kitab, wakaamini Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo unapata kwamba Ibrahimu akaja na hiyo imani ya Mungu mmoja. Na Uislamu kwanza umejengwa katika nguzo tano. Ili kabla mtu kuwa Muislamu, kwanza kuna nguzo muhimu ambayo kwamba lazima mtu huyu aweze kuiamini na kuikubali. Nayo ni kukanusha miungu. Yani la ilaha, yani hapana miungu ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Yani unashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, yani wa ashhadu. Sasa hapo katika hali ya kuamini Mungu mmoja, tayari hapo umekuwa Muislamu. Muislamu. Lakini ikiwa utaamini zaidi ya Mungu mmoja, basi utakuwa wewe si Muislamu. Kwa mfano leo ndugu zetu wa Kristo, kwa nini si Waislamu ama kwa nini si wanyenyekevu? Kwa maana Mkristo ana Mungu zaidi ya mmoja. Mkristo anaamini Mwenyezi Mungu, yani Mungu zaidi ya mmoja. Kwa hivyo manabii wote walikuwa ni Waislamu tangu hapo awali. Manake wale waliokuja kabla Muhammad waliitwa ahlul kitab, waliitwa ahl, yani watu wa vitabu. Na ukiangalia mienendo yao na tabia zao ilikuwa za Kiislamu. Umeshanielewa? Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba tunapata kwamba watu manabii walikuwa na Uislamu na hakuna nabii aliyekuja. Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Baada ya Yesu kupaa mbinguni ndio Ukristo unaanza katika mji wa Antiochia. Ndio Ukristo unaanza, vitabu vinazungumzia katika 11:25 Matendo. Nimrudishie mic mwenye nani, tuone kama tutajibizana hapa kwa hapa, kuna maswali kidogo. Kwa hivyo unapata kuona ya kwamba Biblia rahisi ndio hii hapa. Uislamu ulikuwepo na Mtume Muhammad kuja kwake amekuja kukamilisha Uislamu. Na Uislamu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaupenda, si Muhammad kaanzisha au si Muhammad kanile. Tutaangalia 11:25 Matendo ya Mitume 26 26 26 moja kwa moja tuokoe muda.
Kisha Matendo ya Mitume 11:26, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Kabla wanafunzi wajaitwa Wakristo, kabla wanafunzi wajaitwa Wakristo Antiokia, walifaa kuitwa kina nani kwa mujibu wa Yesu? 12:25 Yohana. 12:25 Yohana.
Yohana 12:25. Tunasoma vitabu vyote. 11:25,
12.
12:25. Amin amin nawaambia, 25 inasema yeye apendaye nafsi yake, yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Inasema ngapi? 30 ngapi? Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza. Ikiwa nafsi yako inakuamrisha katika mambo mabaya machafu, ukafata nafsi yako inavyotaka, basi utaiangamiza nafsi yako katika moto wa jahannam, katika moto wa milele na milele. Lakini aichukie nafsi yake, yule anaichukia nafsi yake na kuamrisha fanya hivi, unakataa, basi utaisalimisha, utaisalimisha hata uzima wa milele. Kwa hivyo wanafunzi walitakana kusilimu ama kujisalimisha, na yeyote anajisalimisha au kusilimu, basi huyu anakuwa ni mnyenyekevu ama anaitwa Muislamu. Kwa hivyo hivyo ndio mambo ilivyokuwa. Kwa hivyo Uislamu si ati ni dini ya kihistoria, bali Uislamu ni dini ambayo kwamba Muhammad kaikuta. Muhammad kaikuta Uislamu duniani. Naam.
Okay, umeongea na pia naendelea kutofautiana na wewe kupitia majibu yako.
Ndio.
Na kwanza nirudi kwa maandiko umesoma. Sijui hiyo ni sura gani umesoma, sikuifahamu vizuri.
Ngani?
Umesoma kuhusu mahali Allah alipowaambia Mtume Muhammad ya kwamba amekamilishia
Dini.
Ni Qur'an sura ya 5 aya 5.
dini yake. Haya, sawa. Kama amekuja, kama Mola Mwenyezi Mungu alikuja kukamilishia dini ya Uislamu kupitia Mtume Muhammad, ni wapi ama tuna maandiko yeyote ambayo inaonyesha ya kwamba Mungu akipea manabii wake wa zamani akaambia ya kwamba hii ndiyo dini ya Kiislamu? Kuna maandishi kama hayo. Umesema ya kwamba mjengo ukianzia una mwanzo na una mwisho wake, na kama Muhammad alikuja kutimiliza ujenzi wa Uislamu, so ni maandishi gani uko nayo ya kuonyesha ya kwamba kuna mahali Mungu aliongea na mtume mwingine yeyote akamwambia ya kwamba toka ya leo dini yenu ni Uislamu?
Mshoki.
Ushaona, hiyo ndio mwanzo wa Uislamu kuendelea.
Ndio. Ndio.
Matamshi kama tu haya haya tu aliambiwa Muhammad, tunayo katika either Korani ama Biblia. Haya, hilo swali la kwanza.
Ndio.
Swali la pili, kuna maandiko mengine umesema ya kwamba Mola alikuwa anaongea watu wa Tora na watu wa Alkitabu, watu wa kitabu.
Kitabu.
Haya, nikisoma sura 5 mstari wake wa 46 47, kuna maandiko yanasema ya kwamba Muhammad ni kama alikuja kudhibitisha yale mambo yote yalikuwa yamepewa katika Tora na katika Injili. Na umesema ya kwamba wenye walipewa Tora na wenye walikuwa wamepewa Injili wote walikuwa Waislamu licha ya kuwa walikuwa watu wa tabaka mbalimbali.
Ulikuwa mtu hali ya kitabu.
Haya, sasa tunajua ya kwamba Injili ni ya Wakristo, ni Ukristo, na Tora ni ya Wayahudi. Kimsingi Tora ni dini ya ilikuwa dini ya Uyahudi. Injili ni maandishi ya dini ya Ukristo. Je, mtu kama Wayahudi ni Waislamu licha ya kuwa hao ni Wayahudi, na kama Injili ni ya Waislamu licha ya kuwa ni ya Wakristo, mtu anaweza kuwa Myahudi na pia Muislamu kidini, anaweza kuwa Mkristo na pia Muislamu at the same time. Hapo kuna mahali umejikanganya wewe mwenyewe.
Nakusikiza.
Kwa hivyo nataka ufafanue hayo kupitia hiyo sura 5:46 47 ya kwamba Muhammad ama Mtume Muhammad alikuja ku confirm yale yote yalipewa katika Tora na Injili. So nikauliza kama mtu anaweza kuwa Mkristo na Muislamu at the same time. Juu maandishi ya Injili ilikuwa ya Wakristo, maandishi ya Tora ilikuwa ya Wayahudi. So Myahudi anaweza kuwa Myahudi at the same time Muislamu, lakini sema ya kwamba semi mkabila la Uyahudi na kabila la Uislamu, sema dini, sababu hiyo ni maandishi ya dini, si ya ukabila.
Ndio.
Jibu hiyo.
Basi mpeleke kwa mwenyekiti.
Shukran, ndugu yetu ako na maswali, tena maswali mazuri kabisa. Kwa hivyo anataka kujua, anatuambia kwamba kuna Wayahudi hapa. Sasa mwalimu ambaye kwamba nitampa jibu hilo swali ni Ustadh Ali Getonga, ndiye atuambie ya kwamba je, kuna Uyahudi dini na kuna Uyahudi Kabila. Anafikiri atafafanua hapo kwa undani kabisa. Karibu Ustaz Ali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ndugu yetu tunazidi kumuelewa na tunamuelewa. Kuna Wayahudi kwa jumla ni wale wana wa Israeli, lakini kuna Wayahudi walijitenga wakakataa Taurati ya Musa, wakakubali Taurati ya Musa afan, wakakataa Zaburi ya Nabii Daud na wakakataa Injili ya Bwana Yesu, wakasimama na Taurati kutoka kabila ya Yuda, sababu wale watoto 12 wa Yakobo ama Israeli, kuna mmoja anaitwa Yuda ama Yahudha, wakatengeneza dini ya Kiyahudi. Na hata ukisoma katika mambo za Paulo, tangalia hilo andiko, wanasema kuna pahali anasema dini ya Kiyahudi. Walipotengeneza dini ya Kiyahudi, ndio Mungu anatuambia katika Qur'an sura ya 9 aya yake ya 30. Mwenyezi Mungu anatuambia, na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masih ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna wa Mayahudi dini, hawa walitengeneza kitabu kinaitwa Talmud, na kuna Mayahudi wote kwa jumla, zile kabila 12, kuna jina wanaitwa ya general name, hawa ni Mayahudi, na kuna Uyahudi dini ndio walisema na wakachukua huyu Uzair wakamfanya kuwa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na katika Biblia anaitwa Ezra. Na kumalizia vile umeuliza kama kuna mtume yote ambaye kwamba aliambiwa kabla mtume, ukisoma maandiko mengi tu, tukisoma Qur'an sura 42 aya yake ni ya 13. Sheikh Abba, nilikuwa naomba Abubakar unisomee Qur'an sura ya pili aya 42:13, sura Shuara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliokuhusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiani kwayo kwa ajili ya dini.
Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad, anampa sheria ya dini ile ile, sio dini zile zile. Ni tumekupeni sheria ya dini ile ile moja aliyomuhusia Nuh. Na ukitaka tudhibitishe Nuh alikuwa ni Muislamu, tutathibitisha kama muda huko. Aliompa Nuh, aliompa Ibrahim, ukitaka tudhibitishe Ibrahim alikuwa Muislamu kama muda huko tutathibitisha. Na aliompa Musa na Isa. Hoja simamisheni dini, na ndio nilisema mwanzo, hawa manabii wote ujumbe wao ulikuwa ni mmoja, na walikuja kuhubiria watu imani moja, imani ya Mungu mmoja ambaye kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ndio Mungu anamwambia mtume, anakupa sheria ya dini ile ile, haina tofauti. Mungu ni mmoja, mtume wa wakati huo. Kwa sababu siku ya Kiyama wale wana wa Israeli waliomwamini Nabii Musa ndio watakuwa pamoja naye, waliomwamini Nabii Nuhu kama mtume wa Mungu ndio watakuwa pamoja naye. Kila umma ama kila watu waliomwamini mtume ama nabii ndio watakuwa pamoja naye siku ya Kiyama. Na sisi tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mimi nitaweka swali, mwana mwenyekiti, labda gari tajibu baadaye. Nyinyi wa Kristo mtakuwa nyuma ya mtume gani?
Hiyo kwanza weka kando, tutajibu baadaye. Kwa hiyo tusitoke kwa mada.
Sasa
Okay. Endelea tu.
Endelea.
Okay, nimekusikiza Ustadh Kitonga na ninashukuru sana kwa maongezo yako. Asante sana. Pia naendelea kutofautiana na matamshi yako ya kwamba mitume wote walikuwa Waislamu na Uislamu uko na mwanzo kupitia Adam all the way to the coming of Prophet Muhammad. Na umesema ya kwamba, na umejaribu kufafanua ya kwamba vile Mungu alivyoongea na mitume wa zamani ya kwamba Uislamu ndiyo dini yao. Now, kama Uislamu ni dini ya manabii wote waliokuja ama waliotangulia Mtume Muhammad, natumai ya kwamba mnaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mtume kulingana na Uislamu. Na nasikia wakisema ya kwamba Muislamu yeyote mwenye haamini Yesu Kristo mwana wa Mariam kama si mtume, huyu si Muislamu. Okay. Ningetaka kama alikuwa Muislamu na nakubali na nyinyi, lakini tunataka tuone andiko moja yeye mwenyewe Yesu Kristo alisema, tujue kama alikuwa Muislamu kama hakuwa Muislamu. Tusome kitabu cha Mathayo. Tumesema leo for now tutumie Biblia na Korani.
Haya, tusome Mathayo 16 mstari wake wa 18. Sijui kama utasoma Kiswahili ama Kiingereza. Haya, soma Kiswahili. Okay, sorry.
16
18.
16 18, kitabu cha Mathayo inasema hivi, wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia. 18 ni hapa. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Okay. Kwa hivyo umesoma vizuri sana. Yesu anasema ya kwamba kupitia Petero atalijenga kanisa lake. Na akasema ya kwamba hata giza ama nguvu za kuzimu hazitawahi overcome it. Now, kama Yesu Kristo alikuwa Muislamu, si angejenga msikiti? Si angeahidi ujenzi wa msikiti? Juu tunajua Muislamu yeyote alikuwa na uwezo wa kujenga msikiti. Je, aseme ya kwamba na asema kwa siku zijazo nitalijenga kanisa langu. Kwa nini sijenge msikiti?
Swali muuliza.
Ndio nauliza. Haya, hivyo vitu Wayahudi wote, Solomon kama alikuwa Muislamu, kwa nini ajenge hekalu si msikiti?
Asante. Karibu tuendelee.
Taendelea.
Inshallah. Kwanza kabisa nafurahia maswali yako mazuri, naona unakuja. Unajua walimu wanapozungumza wanasema unatofautiana, ni kumaanisha kuna kitu ambacho umefahamu. Umesoma 16
16, 18.
16 18. Yesu anamwambia Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwanza ningependa mchungaji, kwa maana wewe ni mtu ambaye kwamba maandiko nafahamu zaidi. Kanisa huwa ni jengo au kanisa huwa ni kusanyiko la watu?
Okay, kimsingi kanisa ina kuna maana mbili. Inaweza kuwa ni mjengo na inaweza kuwa ni watu wenye wameitwa katika ulimwengu wa giza wakaingia katika ulimwengu wa nuru. Shaona? General, in a local understanding, a church is just a local, because in a modern understanding inaweza kuwa ni mjengo, but in another way kanisa ni mwenye ameitwa. Kwa mfano, tusome kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 1:13. 13.
Wakolosai 1:13. Wakolosai 1 mstari wake wa 13 nasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia, nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pekee wa mwana wa upendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Okay. Kwa hivyo kupitia hilo andiko nifafanue kidogo. Paulo anaandika kusema ya kwamba walio wote wameamini Yesu Kristo wamekombolewa katika ulimwengu wa giza na wamehamishwa katika ulimwengu wa nuru, ambayo ni ufalme wake Yesu Kristo kupitia ni ufalme wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Haya, jina kanisa maana yake kamili inamaanisha a called out, mwenye ameitwa, a called out body. Ni jina la Kigiriki, inaitwa ekklesia, jina la Kigiriki. Inamaanisha ya kwamba mwenye ameitwa, it's like an assembly of believers, wenye wameitwa katika ulimwengu. Na hapa ndipo anasema ya kwamba hawa wameitwa katika ulimwengu wa giza wakaingia katika ulimwengu wa Mungu kupitia Yesu Kristo, hao ndio Wakristo. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba atalijenga kanisa, anasema ya kwamba wale watu atawaita katika ulimwengu wa giza waingie katika ufalme wa Mungu, wao ndio wamekuwa, hiyo ndio kanisa alikuwa anajenga. Kwa hivyo kama kanisa, licha ya kwamba kanisa ni mjengo ama si mjengo, sijui kama kwa Uislamu jina kanisa linakuwa applicable kama Uislamu.
Bado nilikuwa nakusubiri kwa nini, bado nilikuwa nataka kukujibu, ndio kwa maana nikakuuliza swali fupi tu.
Okay.
Sasa mimi nakuja hivi mchungaji. Je, kuna mahali popote ile kanisa Yesu alijenga? Ndio twende mbele.
Nimesema ya kwamba katika modern interpretation kanisa linamaanisha ni kama mjengo kama huu. Lakini the better understanding of a church is are those people who has been called out, a congregation wenye wameitwa, ni assembly. Ushaona? That's what it means.
Okay, very good. Nakuelewa mwenyekiti, nakuelewa Bwana Muturi au Pastor Muturi.
Ni kwamba kumbe kanisa ambalo kwamba alikuwa anazungumzia Yesu si kanisa jengo.
Hata sema ni jengo,
Oh, very good, very good, very good. Asante sana. Kwa hivyo kanisa tuchukulie mwito au kusanyiko la watu. Sawa sawa sawa.
tuseme kitu kama
Kwa hivyo sisi tukiwa hapa sasa hivi
na si kusanyiko peke yake, ni watu ambao already wamesafishwa. Okay, although hiyo is another debate, tusiingie tu sana huko. Wala tuseme tu ni kusanyiko la watu for time being.
kusanyiko la watu. Sasa hawa kusanyiko la watu hapo awali kabla Yesu kuja, kuna sehemu ambapo kwamba kusanyiko la watu lilipatikana. Na ndio hiyo kanisa inafaa kupatikana pale. 15:21, nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndio na Agano Jipya, kwa maana sija kama tunasoma Agano za Kale.
Huko tumesoma ngapi?
15:21 Matendo ya Mitume. Acts of Apostles
15.
21. Ndio haraka haraka.
Kitabu cha 15:21 Matendo ya Mitume. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Endelea.
Basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao wa kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba.
Wazee na kanisa napata kuona ya kwamba maneno ya Musa hapo zamani za kale yalisomwa katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli eh? Okay, ukikuja katika Biblia tafsiri ya Kiswahili yale maneno magumu walioandika wale waandishi wa Biblia wanasema sinagogi ni msikiti.
Okay.
Msikiti wa Wayahudi.
Okay.
Sasa je, ikiwa katika sinagogi au katika msikiti yale maneno ya Musa yaliyozungumzwa yalipendeza kina nani kwanza? Yalipendeza wazee. Sawa eh? Na kanisa lote. Kumbe kanisa lote, kumbe kanisa ambapo ni kusanyiko la watu linatakana liwe ndani ya nyumba inaitwaje?
Okay. Hiyo okay, kulingana na utafsiri wako wewe uko sawa, kulingana na utafsiri wako.
Ndio nauliza tafsiri yako inasemaje?
Okay, kulingana na hiyo andiko umesema, nitasoma kwa Kiingereza, sema ya kwamba for the law of Moses has been preached in every city from the earliest times and is read in the synagogues on every Sabbath.
Very good.
Right?
Endelea.
Then the apostles and elders with the whole church decided to choose some of their own men and send them to Antioch with Paul and Barnabas.
Unaona sasa? Hapa katika Biblia ya Kiswahili inamaanisha kwamba yale maneno ya Musa yaliyozungumzwa katika sinagogi yaliwapendeza wazee na mitume, yaani wazee pamoja na mitume na pamoja na kanisa lote. Kumbe kanisa, yale maneno ya Musa yakisomwa walikuwa wanayasikiza katika nyumba inaitwa sinagogi. Unanipata?
Okay.
Na sinagogi ukipata Biblia King James Version 1952, leo tukuibeba lakini tuko nayo, inaashiria, inaonyesha katika yale maneno magumu ya kwamba sinagogi ni msikiti.
Hiyo nakatalia nayo hata kabla uende mbali.
Ndio. Lakini sasa ukikataa utakuwa umekataa na mimi, utakuwa umewapinga wale kwamba ni waandishi wa Biblia.
Walimu wako. Okay, wewe kwa nini yako kwa maneno yako ulisema ya kwamba Uislamu si historia, si ndio?
Ndio tumesema si historia.
Tena imekuwa historia
Sasa si historia, bali haya maneno ambayo kwamba nakwambia yako katika Biblia ya kwamba sinagogi
juu kulingana na vile naelewa ya kwamba sinagogi ilikuwa kusanyiko la Wayahudi
kusanyiko la very good.
na Wayahudi hawako Waislamu.
Nasema hivi sasa, Wayahudi walikuwa ni Waislamu ama si Waislamu? Qur'ani 3:113. Qur'ani 3:113. Hebu nisomee.
Tuthibitisha kwa Biblia walikuwa Waislamu.
Tunamdhibitia.
Qur'an sura ngapi?
3:13.
Sura ya 3 aya yake ni ya 13.
113, 113.
113. Inaitwa Suratul Al Imran 113. Wale waliopewa kitabu si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu
Kwa Wayahudi yani waliopewa vitabu.
wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wamesujudu, yani wamesilimu.
Yaani kumaanisha pia kuna Wayahudi ambao kwamba ni Waislamu.
Kuna baadhi ya Wayahudi Christians na kuna Wayahudi ambao kwamba hawaamini chochote.
Yes, okay, unapoongea kuhusu ukabila sasa, kama unaongea kuhusu kama mimi si mtu wa Mlima Kenya, kama Mkikuyu, unaweza kuwa Mkikuyu lakini Muislamu, unaweza kuwa Mkalenjin lakini Muislamu.
Ndio.
Lakini hapa tunaongea kuhusu nini? Mdini Myahudi na mdini Mkristo.
Ndio.
Sasa ninataka unifafanulie kama mimi kama Mkristo naweza kuwa Muislamu Mkristo at the same time. Is the point, eh? Haya, na hiyo ndio sana bado ulijibu kulingana na ile maana tumesema Matthew 18:16 ya kwamba kama kanisa lilikuwa miongoni mwa sinagogi na according to hiyo sinagogi ilikuwa ni Uislamu.
Mimi nakuja huko.
Sijui umesema hivyo. Umesema kumetumia maneno magumu magumu ya kwamba sinagogi inamaanisha msikiti. Sana kuuliza. Kwa hivyo kanisa ni the same as being a Islam ama Uislamu ni kanisani ama kanisa ni kanisa Uislamu. Unaona hapa kuna mambo yenye haingiani. Yeah.
Kabla sijarudi kwa kumpa Sheikh Ali Kitonga, kwanza kabisa mchungaji, ningependa uelewe jambo moja, ningependa uweze kufanua. Nimezungumza kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni. Kanisa la kwanza, wacha kusema ati Yesu alisema atajenga kanisa. Kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni ni kanisa linaloitwa St. Peter Squares. Kanisa lenyewe liko Vatican City.
Hold on, hold on. Hata usiende mbali na sikukati kwa ubaya, ni kwa heshima.
Ndio.
Kama kanisa la koja kujenga, unasema nini mjengo?
Mjengo, mimi nazungumzia mjengo.
Okay, sawa. Endelea, endelea.
Mimi nazungumzia mjengo. Mjengo wa kanisa ama kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni ili kujulikana hii ni nyumba ya ibada kwa ajili ya Wakristo ni kanisa ambalo kwamba linaitwa St. Peter Squares. Kule St. Peter Squares yani Rome Vatican City. Unaona eh? Kanisa la Kikatoliki ndio kanisa la kwanza kujengwa ulimwenguni.
Okay.
Sasa hiyo ndio kanisa la kwanza. Hata Paulo anathibitisha kwamba kanisa ni kanisa la kwanza kujengwa ni na Paulo pia vile vile Paulo anathibitisha kwamba yeye ndiye amewazaa katika njia ya imani. Kitabu cha Wakorintho 14 mstari wa 6 kama sijakosea. 14:6 Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14:6. Nipenda nikusomee na pia Biblia yako kama unao ya Kiingereza pia nadhani itatofautiana sana.
Bana, najua tu ni lugha tu ni tafsiri, pia tunatofautiana kitu.
Aha. Ndio nasema Wakorintho wa kwanza 14:6. 14:6 nasema hivi. Ni Wakorintho wa pili hapo.
Msema Wakorintho 10 na
Ngoja nitafute kwanza Wakorintho wa pili 14:6 kama ndio tunao. Ama nne, Wakorintho wa pili 14:6. Galibu nitafutia andiko, japokuwa mna baba wengi elfu katika Kristo, lakini mimi nimewazaa katika njia ya imani. 4:16 hebu sita, ngoja nitafute Wakorintho wa kwanza 16. Umepata huko?
Okay, unaweza weka tu kando, tuendelee.
Okay. Ali, aya hiyo kama uko nao karibu.
Naam,
Wakorintho wa kwanza ngapi? Paulo anasema kwamba hamna baba wengi, mimi nimewazaa katika njia ya imani.
niliwazaa katika Kristo, andiko limenitoka, lakini tutalipata tu saa hii, isipokuwa nimekuwa kidogo.
14.
Okay, kama huipati ni heri uweke kando, tutafute.
Ndio kando hiyo.
Okay, sawa. Kabla unitafute tuongee hivi, tuseme hivi.
Ndio.
So kulingana na maoni yangu na si maoni yangu, kulingana na Biblia, it is not logical ya mtu kuwa Muislamu it's not logical mtu kuwa Muislamu na kuwa Mkristo at the same time. Haya, kama Yesu alikuwa Muislamu, hangekuwa na sababu ya kusema ya kwamba atalijenga kanisa, either iwe ni mjengo ama si mjengo, hiyo haikubaliki. Mimi kama Mkristo sina fursa ya kuwa Mkristo na kuwa Muislamu at the same time. Either nikae katika Ukristo ama nitoke Ukristo niingie Uislamu. Lakini kusema ya kwamba Yesu atajenga kanisa na ako bado Uislamu Ni kama wewe sasa uchukue hii Redeemed Gospel Church ukunje ufanye nini? Wewe kama ustadha sema ya kwamba nitachukua kanisa la Redeemed Gospel Church liwe katika msikiti kama huu. Ushaona?
Okay,
So hiyo mambo haikubaliki.
kabla hujakwenda mbele kidogo, ningependa hapa Yesu alisema nawe anamwambia Petro, yani wewe yani Petro ndalijenga kanisa juu.
Kanisa juu yako.